Kwa kweli tumefika tu hapo, tumeona wanafunzi hao wametoka kama nyuki, wanakuja kutupokea. Kwanza hapo nimejifunza jambo moja, mnawafundisha maadili, mnawafundisha namna ya kuwapokea wageni wetu. Ninawapongezeni sana, nawapongeza sana na ninawatia moyo, endeleeni kusoma kwa bidii. Watoto mpo? Tupo. Mpo? Tupo. Nyie ndio mmeianzisha shule hii, yaani nyie ndio waanzilishi waasisi. Kwa hiyo ni lazima mfanye vizuri ili wadogo zenu watakapokuja hapo baadaye na wao waweze kufuata nyayo zenu. Kwa hiyo hapa mmekuja kwa lengo moja tu, ni kusoma. Kwa hiyo mimi ninategemea kwamba mtakapofika form 4 nyie wote mtapata wani. Kweli si kweli? Katika shairi lenu nimewasikiliza vizuri sana na nimefurahishwa mno kwa sababu mnajitambua na mnaelewa mnafanya nini hapa. Kila mmoja aliyekuja kusema mimi ni jiografia. Jiografia nafanya nini? Sijakamata yote. Mimi ni biolojia. Lakini yule wa mwanzo kabisa alisema anamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea shule nzuri, madarasa mazuri, shule yenye kupendeza. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi nitafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba watoto wa Solya kumbe wanatambua mama jitihada zake, wanatambua upendo wako. Kwa kweli mama yule anataka watoto wetu wasome tena kwa bidii, na kwa sababu ni mwanamama tena ni rais, na mimi ninategemea mwaka 2000 huko na 40, Mungu akituweka 45 hata na 50, atatokea rais mwingine kutoka katika shule. Mnanielewa vizuri watoto wangu? Ndio. Mnanielewa vizuri eh? Ndio. Mimi nategemea nitakuwa naifuatilia sana hii shule kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana. Na Mheshimiwa Rais ndoto zake ni kuona kwamba watoto wa kike wanasoma, lakini wanasoma na baadaye wanaweza kufanikiwa katika ndoto zao. Ndio maana amewekeza hela nyingi sana, na sisi wana Singida tuna bahati katika shule 10 maalum za wasichana, na sisi pia tumebahatika kupata shule yetu hii ya Solya. Lakini pia hamna vifaa vya michezo. Ili tutalitatua leo hii hii na muda huu huu. Kwa hiyo niwasihi sana sana tuendelee kusoma kwa bidii, na ninawaombea kwa Mungu awafanyie wepesi katika mitihani yenu muweze kufaulu vizuri, na ninawaomba muendelee kuwa watoto wazuri na watoto wasikivu na wenye maadili. Mwenyezi Mungu atawajalia na mtasoma vizuri na mtamaliza vizuri.
Mbunge wetu asante sana, na tunashukuru sana kwa ujio wako. Kwa kweli tumefarijika sana na wanafunzi pia nao kufanya nini wamefarijika. Kwa kikubwa tunachokiahidi kwamba tutasoma kwa bidii na tutatimiza malengo tuliyoyatarajia kuyatimiza. Asante sana.
Mungu kwa kutulinda na kutufikisha hapa. Pia tunamshukuru sana Mama Samia, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutujengea shule nzuri ambayo inatuwezesha sisi wasichana tunapata elimu bora ambayo tusaidia kufikia katika malengo yetu, tutimize malengo yetu. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu.
Amina. Wanangu, asanteni sana kwa kweli, tunawashukuruni mno. Yaani tulitamani ingekuwa sio mitihani leo tungelala hapa.
Natakiwa muende darasani, muende mkajifunze. Sasa mwalimu, nitamani hao watoto tuje tukae nao mchana tunywe soda kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo naomba nikabidhi head girl. Sogea hapa. Naomba nimkabidhi head girl hii hela hii. Basi nafikiri mkimaliza mitihani yenu labda au kesho au Jumapili, hebu mwalimu nenda kawaletee kreti za soda wanywe. Watoto nimewapenda.
Jumapili.